Unapinga sheria za kijiji changu, si ndio? Sasa na huyo kaka yako nitamuonesha.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Wow, mume wangu.
Boke, jamani, Boke. Umeonepa hivi?
Nimenenepa wapi bwana?
Haza hapa mke wangu.
Safi. Lakini mume wangu, mbona umechelewa sana kwenye safari?
Ah, mke wangu kama kijui wanasema mwenda marejeo ngamani. Mimi nimezunguka lakini kurejea ni nyumbani kwangu. Sawa? Ambako nimekutana huko ni mazito sana, mazito mno.
Dada.
Beka.
Kumbe upo hapa nje? Sasa dadangu, mimi naingia hivi mtaani kidogo nikaangalia chochote kitu.
Kaka, njoo kwanza, mama mimi na mazungumzo na wewe kidogo.
Una maongezi na mimi? Vipi nikienda nikirudi ndio tutaongea?
Hapana, bora tuongee tu sasa hivi.
Dada yangu vipi?
Kaka, unajua mimi sina mtu mwingine karibu zaidi yako.
Ila kama mwanaume nimejaribu kuyakabili, nimeamudu mpaka nimerudi nyumbani.
Hivi unajua kwamba hapa kijijini Kibuyu anasumbua sana?
Na ndio maana nimewahi kurudi kwa ajili yake. Hilo ondoa shaka. Nimelivalia njuga kwa dhati kabisa. Na mengi ya kuongea na wewe mke wangu.
Basi sawa.
Tuingie ndani kwanza.
Ndio.
Alafu isitoshe sisi tupo wawili tu.
Hanifa, hebu ongea basi, mimi nachelewa.
Kaka, mimi jana wakati natoka dukani nimebakwa.
Umebakwa?
Ndiyo kaka.
Umebakwa na nani?
Nimebakwa na Muba pamoja na kuna mkaka hivi mrefu mrefu simfahamu. Wameniteka, wameniingiza kichakani, ndio wale kunifanyia kitendo kibaya.
Muba. Muba. Sasa basi, naona kile kichapo hakijamtosha. Naenda kuishi naye kama alivyoishi na wewe.
Kaka.
Mwenyekiti.
Ndio mwanangu.
Mimi nimemleta mdogo wangu hapa.
Ah, okay.
Kutokana na matatizo hapa kijijini Kibuyu anayofanya. Kamfanyia kitu kibaya sana mdogo wangu.
Kafanyaje?
Hii ndio sehemu pekee ya salama ambayo utakayopata msaada. Huwezi kupata msaada sehemu nyingine yoyote. Kuwa huru na Kibuyu hapa hawezi kufanya kitu chochote, sawa? Mwambie kila kitu, usimfiche kitu. Sawa? Ongea.
Mwanangu, hii ni serikali, hii serikali. Sawa, ukiongea hapa na kwenye msaada wako ya maisha yako yote. Zungumza mwanangu. Ndio.
Mimi hapa nilikuwa nalima shambani. Kibuyu aliponikuta akanitisha sana.
Eh?
Na akaniambia kuwa niende kwake.
Kwake ufanyeje sasa? Ukapika ufanyeje?
Akaniambia yeye ana mke, kwa hiyo niende kwake.
Mwanangu zungumza, kuna nini? Ongea vyote, usiache akiba akiba. Ongea vyote mwanangu, nijue mimi nikusaidiaje.
Ongea mdogo wangu.
Mwanangu usiogope, ongea.
Hanifa mpenzi wangu. Mguu ni wako.
Simaanishi kwamba eti ukate mguu uende nao ndani, hapana. Ila ujio huu ni wako. Mimi bwana ujio wangu mkubwa kwamba bwana mimi hiki kijiji kimenishinda.
Yaani hata mimi hilo swala nilijua tu. Kwa sababu hichi kijiji hamna mgeni yoyote ambaye atakayekuja hapa akakaa kwa amani. Sisi wenyewe ambao tumezaliwa hapa na tunaishi kwa shida shida. Na ndio hivyo tunavumilia. Yaani nilijua tu kama hapa hautopaweza na utaondoka.
Mpenzi wangu Hanifa, mimi kitu nilichokiamua tu, bora tuelekee mjini.
Be.
Sawa, mimi nipo karibu yako. Ikitokea kitu chochote, ongea.
Nilipofika kwake
Ndio.
akanibaka.
Kakubaka? Ah, Kibuyu naye tanda rubeka sana huyu Kibuyu, mimi simuelewi hata kidogo mambo yake anafanyaga Kibuyu huyu. Kwani upoje Kibuyu huyu? Ah. Sawa, dada kwanza nakupa hongera. Maana huo ni ujasiri ambao umeuvaa dada yangu. Kwamba umefahamu huyu kapata matatizo, lazima uje kwangu kulishtakia ili mengine yaendelee. Na pia ambacho mimi nikuambie kuhusu hiyo Kibuyu, najua kila kitu kuhusu matukio yake yote haya. Ndani hapo na kesi kibao kuhusu Kibuyu. Kwa hiyo ondoa shaka, jua hilo nitaifanyia kazi, ila tu muwe na uvumilivu.
Mwenyekiti, mimi nimekusikia.
Ndio.
Tutakuwa na uvumilivu, lakini usio wa muda mrefu.
Aha. Dada, ambacho kifahamu kuhusu serikali, serikali haikurupukagi hata siku moja. Serikali inakuwa na formula ya kisheria. Kwa hiyo umekuja kwangu mimi hapa nalifanyia kazi kwa udi na uvumba kuhusu Kibuyu. Mimi mwenyewe pia imeniuma. Huyu mwanangu mimi huyu kama mwanangu huyu. Huyu kama boke tu, mimi kama mwanangu namlea vizuri huyu, sipendi kuona zote huyu. Sawa? Kama nitashindwa ili tatizo lifike hadi wapi? Ngazi kuu ya serikali. Kibuyu atakuwa hatiani muda wote. Sawa?
Sawa.
Limeisha wanangu hiyo, msijali kwa hilo.
Sisi tunaondoka.
Sawa wanangu.
Maana mimi mwenyewe ilikuwa ndoto yangu kubwa sana ni kuhama kwenye hichi kijiji.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli kabisa. Yaani kwa hilo mpenzi wangu ondoa shaka kabisa.
Basi sawa, kama ni hivyo jiandae tuelekee.
Sasa ngoja kwanza hapa kakaangu arudi ili nimuage.
Kaka yako tena?
Hamna, yaani unajua mimi hapa unajua fika kama mimi naishi na kakaangu. Kwa hiyo nikisema mimi niondoke eti kakaangu nisimuage haitoleta maana nzuri.
Basi sawa. Wewe usisahau sasa kakako akirudi mwambie kila kitu. Sijui umenielewa?
Sawa, usijali.
Ah, poa. Vipi umepika huko au?
Wewe acha tu. Kupika kwenye miogo, miogo ina ufundi ndugu yangu.
Ah, basi poa mpenzi wangu. Mimi ngoja nielekee basi, baadaye tukutane, sawa?
Poa. Sawa.
Ah.
Binti hujambo? Ah, ba. Unaelekea wapi?
Mimi natokea kijiji cha pili.
Ah. Huko mgeni kabisa unaonekana eh? Sikufahamu. Sawa, sasa sikiliza. Mimi nakupenda kijana wangu, binti yangu. Nakwambia ukweli wa dhati kabisa. Sababu ni mgeni na ujifichi kwa ugeni wako, ni mgeni ambao hujifichi kabisa yani. Angalizo nakupa kwenye kijiji hiki kuna hatari kubwa.
Muomba Mungu achoki, hasa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana nipe sapoti utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi na yeye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani Cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani. Tamaa, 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 kioo cha shetani.